Tumebatizwa. Kwa ubatizo tunashiriki ofisi tatu za Kristo: ukuhani, unabii na ufalme. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine, kwa namna moja au nyingine, wewe ni nabii. Kinachobaki tu ni kuishi unabii kwa standard yako ya mwanachuo. Uishi unabii kama kiongozi, uishi unabii kama mwanadamu, uishi unabii kama Mkatoliki. Na mimi nitaishi unabii kama padre. Yule mwenye ndoa ataishi unabii kwenye ndoa yake. Wewe ambaye ni bachelor au singular utaishi unabii kama bachelor, kama singular. Na huu ni wito wetu sote. Injili ya Marko sura ya 16 aya 15. Endeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, mkawabatize watu, wafundisheni kuyanena na kuwaambia yote niliyowaambia. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi. Injili ya Mathayo sura 28 aya 20. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sote ni manabii. Sasa nikuulize swali, umeshafanya kazi ya nabii? Ulipopeleka ujumbe kwa rafiki yako juu ya mabadiliko ya maisha yake, ulipeleka kama wewe au kama ujumbe wa Mungu ulioongea ndani mwako? Ulipoguswa na neno juu ya rafiki yako au roommate wako, ulienda au ulidelay? Ulizubaa, ulikuwa unajiuliza nitamwambiaje, atanielewaje, atanionaonaje? Si kwa macho, kwani anaona kwa, atakuona kwa macho. Atanipokea namna gani? Tunapo sita sita ndipo tunapokosea na yule mtu apate ujumbe wa Mungu. Ujue ya kwamba Mungu ananena na sisi kupitia wanadamu wengine. Amina. Amina wapendwa. Ishi unabii, tenda kinabii, kula kinabii, tembea kinabii. Sio kama hao wanaojiinua huko. Usitafute hadhara, hapana. Kwa kuishi matendo mema na mtizamo mwema kadiri ya Kristo, wewe ni nabii. Na Mungu yuko tayari kukuambia kitu kwa ajili ya rafiki yako. Wewe ni nabii kwa yule rafiki yako.